Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Korea Kaskazini imeendelea kuwatia watu hofu kwa kuendeleza majaribio ya silaha zenye nguvu. Jamii ya kimataifa wanahoji iwapo rais huyo ana wazimu. Tutamsikia kiongozi wa upinzani wa Uganda Dr. Kizza Besigye pandashuka zake za kisiasa na kwa nini anaamini serikali inaogopa upinzani.
Na wao wanaogopa wananchi sasa. Wananchi wakisanyika wanasema sasa nataka kuleta revolution kama walioona nchi zingine.
Mamilioni ya Waislamu wakusanyika mjini Makka kwa ibada ya Hajj, nguzo ya tano na ya muhimu kwa waumini hao.
Kwenye michezo, ndoto kubwa ya Serena Williams ya kuweka rekodi ya mataji makubwa yakatishwa. Ni baada ya kuondolewa na Karolina Pliskova wa Jamhuri ya Czech nusu fainali ya mashindano ya US Open.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Korea Kaskazini imefanya jaribio lake la tano na kubwa kabisa kuwahi kufanywa chini ya ardhi. Jambo hili limelaaniwa kote duniani. Korea Kusini imeshutumu kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un kwa kujifanya kama vile mwenda wazimu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry ameelezea wasiwasi wake mkubwa. China na Urusi nao wameungana na kauli za wengine kutoridhishwa na jambo hilo na kusema kwamba jaribio hili litaleta madhara makubwa sana. Suluma Kasim anatuarifu.
우리 핵무기 연구소 과학자
Mtangazaji huyu wa televisheni wa Korea Kaskazini amepata umaarufu wake. Hapa anasema jaribio la nyuklia ni kwa sababu ya kulinda heshima ya nchi na kuwepo kwake. Korea Kusini imekuwa ikifuatilia kwa kupima mitikisiko iliyotokea. Kila jaribio lililofanywa huwa kubwa kuliko lililofanyika awali. Bomu hili lililofanywa wakati huu linakaribiwa kuwa na nguvu kama lile bomu la Hiroshima. Nchini Korea Kusini, serikali imefanya kikao cha dharura. Nchini Japan, Waziri Mkuu Shinzo Abe amelaani jaribio hili na kuongeza kusema kwamba Japan itashirikiana na Marekani na Korea Kusini juu ya kujibiza jambo hili. Korea Kaskazini imeishtusha jamii ya kimataifa kama vile makombora yake awali. Korea Kaskazini iligutusha dunia miaka 6 iliyopita. Mwaka 2006 ilipua bomu lake la kwanza. Miaka mitatu baadaye wakalipua kubwa zaidi. Halafu tena wakaimarisha teknolojia yao kwa kutumia kifaa chepesi kinachoweza kuingia ndani ya kombora. Na mwaka huu wamedai kutengeneza bomu lenye nguvu zaidi, lakini wataalamu wa nchi za nje walitilia shaka madai hayo. Marekani, Urusi na China zote zimelaani tukio hili, lakini tatizo kubwa hasa ni jamii ya kimataifa ifanye nini hasa? Tayari Korea Kaskazini imekuwa vikazo madhubuti kabisa. Nchi hii ni maskini sana. Utawala wa kijeshi wa mjini Pyongyang umejizatiti na wala hakuna ishara yoyote ya utawala kuanguka au hata kusitisha silaha za nyuklia. Kim Jong Un hushabikia sana teknolojia yake kwa kusimamia kile anachodai kwamba ni kichwa cha kombora ambacho ni kidogo sana kiasi kwamba kinaweza kuingia ndani ya roketi. Katika miezi ya hivi karibuni, Korea Kaskazini imekuwa ikirusha makombora kila baada ya siku 10 kukaidi Umoja Mataifa. Korea Kaskazini haina makombora yenye ncha ya nyuklia, lakini inajitahidi sana kufanikiwa katika jambo hilo. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali nchini Zimbabwe imetangaza mpango wa kupunguza wafanyakazi wa umma kwa kufuta ajira 25,000. Waziri wa fedha wa taifa hilo Patrick Chinamasa anasema kwamba mpango huo utahusisha pia kupunguza kiwango cha mishahara na idadi ya balozi zake nje ya nchi. Chama cha wafanyakazi wa umma kimeupinga mpango huo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov wameanza mazungumzo mapya mjini Geneva kutafuta usitishaji mapigano nchini Syria. Marekani inataka Urusi kusitisha mashambulio na kuachia mji wa Aleppo waliozingira Na hilo likifanya basi watajiandaa kushirikiana kijeshi na serikali ya Moscow. Mahakama nchini Kenya imetangaza kuwa shule zinazosimamiwa na makanisa hazipaswi kuwakataza wanafunzi wa kike wa Kiislamu kuvaa hijab kama sehemu ya sare za shule. Shule moja ya kanisa ilipiga marufuku wanafunzi wa kike kuvaa hijab ikisema kwamba kuwaruhusu wanafunzi kufanya hivyo ni tofauti sana na kusababisha mtafaruku. Naam, ni mtu aliyetawala sana siasa za upinzani Uganda kwa zaidi ya miongo minne sasa. Kizza Besigye amechuana na Rais Museveni kwenye uchaguzi mara tano. Uchaguzi wa Februari mwaka huu uliompa ushindi Rais Museveni, Besigye anasisitiza kwamba yeye ndiye aliyeshinda. Amediriki kujitangazia kuwa rais wa Uganda na akaingia matatani. Sasa anakabiliwa na kesi ya uhaini na yuko nje kwa dhamana. Amekuwa akizuru Marekani na Uingereza na kuzungumza na raia wa Uganda. Leo alitembelea studio zetu mjini London na nilizungumza naye awali kidogo kwanza kujua tathmini yake ya uchaguzi wa mwaka huu.
Bila shaka wananchi wakati wa campaign walionyesha wazi, na wenye walikuwa wanafuatilia mambo walikuwa wanawezi wakaona wananchi kila sehemu wote walikuwa wanasema wanataka mabadiliko. Sasa kwa uchaguzi wenyewe tuna uhakika kwamba tulishinda, lakini sikuwezi kwenda mahakama kuu kuweka mambo yangu, yani nilifungwa mara tu baada ya uchaguzi. Uchaguzi ulikuwa ni tarehe 18, tarehe 19 nikafungwa kwa maliza miezi mitatu kinyume cha sheria. Lakini ningepata nafasi ya kutangaza, ya kuonyesha, yani sijali mahakama ingesemaje, lakini dunia na wananchi hasa wangejua kile ambacho tunacho, kuonyesha kwamba yule mjamaa hakuwezi kuwa alishinda kura hiyo. Yani ushahidi tunao wa kutosha kuonyesha kwamba hakushinda kura hiyo.
Wewe unapata umaarufu sana maeneo ya mijini. Kule mashambani, kule mashinani, Rais Museveni hata amepata kura nyingi na wengi wanasemekana kwamba wanampigia kura. Uamini kwamba hizi nyinyi hamchukui, hamwadhamini wale ambao wako nje ya miji, mnashughulika pale mjini peke yake.
Yani hicho hiyo kwanza, kumbuka Uganda siyo nchi ambaye na wale ambao wanaishi mijini na wengine wanaishi vijijini. Tuna watu wamoja. Wale ambao wako mijini vile wana nyumba zao kijijini. Sio kusema kwamba kuna yule ambayo ni kama hapa London, italizaliwa London, maka yake yote, kuishi yake yote ni kwa mji. Hiyo hayupo namna hiyo. Kwetu watu ni mmoja, kwa ndio watu moja.
Wengi wanasema kwamba unakuwa ni wewe unaleta uchokozi kwa upande wa serikali. Kwa mfano, ukipewa maagizo fulani na mipaka umewekewa kila mara kidogo, tumekuona wewe na wafuasi wako mmeenda maandamano pale. Sio kutafuta uchokozi na fujo hapo.
Nikiwa ni mtu wa kuleta vurugu tu, ningekuwa nimepatikana na hatia kwamba nimevunja sheria fulani. Sivunja sheria, ila tu wananchi kinachowasumbua ni kuwa wananchi wananiunga mkono. Sasa nikitembea, wananchi wanakusanyika na wao wanaogopa wananchi. Sasa wananchi wakisanyika, wanasema sasa nataka kuleta revolution kama walioona nchi zingine. Yani wanakaa sasa kwa kuogopa kwa hali ya juu.
Unapigania nchi kama unavyosema. Familia yako wanaonaje kuhusu mambo haya? Hakuna wakati unaona kama wanasema baba sasa tosha, rudi nyumbani, tutaka uangalie mambo ya familia, au ni vipi?
Ni kweli familia yangu inaangamika, wameumia kutokana na vitendo vyangu, kutokana na uamuzi wangu, lakini wanaumia vile waweze kupata maisha mzuri iwapo tunapata mabadiliko tunayopambania. Na bahati mzuri bibi wangu anaelewa, yani nilivyosema alikuwa vile ni mwanasiasa, amekuwa kwa struggle. Na hawa watoto vile wamekuwa tukiwaelezea waelewe ni nini, kwa ni sababu gani tuchukue hatua tunazochukua. Kwa hivyo ni shida, lakini ni shida ya kupata mabadiliko ambayo wanataka.
Kiongozi wa upinzani Dr. Kizza Besigye. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Habari kuu usiku huu. Rais wa Marekani Barack Obama amelaani vikali hatua ya Korea Kaskazini kufanyia majaribio ya silaha zana zake za nyuklia. Amesema hatua hiyo kuwa tishio kubwa kwa usalama eneo hili na pia kimataifa. Umoja wa Mataifa, Korea Kusini, Japan, Urusi na China ni miongoni mwa nchi zilizolaani hatua hiyo ya Korea Kaskazini. Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Dr. Kizza Besigye anayekabiliwa na kesi ya uhaini bado anasisitiza kuwa alishinda uchaguzi wa mwezi Februari mwaka huu. Ameachiliwa nje kwa dhamana. Katika mahojiano maalum na BBC mjini London, Besigye anadai serikali ya Uganda inahofia huenda akasababisha mapinduzi ya kiraia kama ilivyotokea katika nchi za Kiarabu. Watalii nchini Tanzania hivi sasa wanalipa gharama zaidi katika malazi na gharama zingine za kuingia mbugani baada ya ushuru mpya wa VAT kuwekwa. Tanzania inasema kwamba asilimia 18 ya ushuru huo wa VAT inahitajika kuiongezea serikali mapato. Utalii unachangia takriban asilimia 14 ya uchumi wa nchi hiyo. Lakini wadau wengi wa utalii wamemwambia mwandishi wetu Sammy Awami kwamba ushuru huo una madhara katika sekta ya utalii na kwamba biashara zao zimeathirika.
Hii ni hifadhi ya Ngorongoro, kaskazini mwa Tanzania. Ni bonde kubwa la volkano mfu duniani, lakini ni moja ya mbuga maarufu Afrika pa kuwaona wanyama watano wakubwa: simba, tembo, faru, nyati na chui. Watalii wanaotembelea hapa wanasema safari yao ya kuja Tanzania si kwa ajili ya kuona tu wanyama hawa.
We wanted to explore somewhere which had a real diversity of different parks and different areas.
Tulitaka kutembelea mahali ambapo pana mchanganyiko wa mbuga tofauti tofauti na mahali tofauti pa kutembelea, lakini ni gharama pia ambazo tungeweza kuzimudu. Tumesikia pia mambo mengi mazuri kuhusu watu, tamaduni zao na mazingira kwa ujumla, kitu ambacho tuliona kama tungeenda Afrika ya Kusini labda aina ya maisha yao yangekuwa sawa na ya Uingereza na Tanzania ingekuwa tofauti sana.
Kila mwaka Tanzania inapokea watalii zaidi ya milioni 1, wengi wao kutoka Ulaya. Sekta hii inachangia zaidi ya asilimia 14 ya uchumi wa nchi hii. Lakini tozo mpya ya VAT katika malazi na utembeleaji wa hifadhi unatishia kupungua kwa watalii. Hadi hivi sasa makampuni ya utalii na mbuga za wanyama kama hii ya Ngorongoro wanasema hawajaona bado athari za ushuru huu, lakini kuanzia msimu ujao, tunazungumzia mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu, makampuni ya utalii wana wasiwasi kwamba idadi ya watalii inawezekana ikaporomoka sana. Na tayari wafanyabiashara katika soko hili la watalii wanasema wameanza kuona athari za VAT hii mpya.
Wale walipokuwa wamefanya booking walifanya kwa nani tofauti, malipo tofauti. Sasa walipoambiwa tena kwamba malipo yamepanda, wakafanya cancellation. Kwa hiyo sasa hapa tulipo hawapo tena, hakuna mgeni, hakuna nini, tumekaa tu hapa. Sisi wadogo ndo tunaoathirika.
Baadhi ya wamiliki wa makampuni ya utalii wanasema tatizo sio VAT, lakini namna ilivyoanzishwa.
Tulikuwa hatupingi, hata mimi ni mmojawapo, sio kupinga, ilikuwa tunajaribu kunegotiate na serikali ili watupe muda wa kuintroduce ile VAT kwenye tourism sector, kwa sababu anayelipa ile taxes, new taxes VAT sio mimi, sio mimi Willy Chambulo, ni mgeni. Mgeni ameshabook in advance, unamrudiaje? Unamwambia kutokana na VAT naomba uniongezee hela, na hela ameshakulipa labda mfano.
Lakini Rais John Magufuli ameweka wazi kabisa kwamba hana mpango wa kubadilisha kitu. Amesema ni bora nchi ipokee watalii nusu milioni wanaolipa VAT kuliko milioni 2 wasiolipa hiyo VAT. Sammy Awami, BBC, kaskazini mwa Tanzania.
Ibada ya Hija ambayo ni nguzo ya tano ya Uislamu imeanza hii leo nchini Saudi Arabia. Ulinzi umeimarishwa kwenye viunga vya miji mitakatifu ya Makka na Madina. Mwaka uliopita kulitokea mkanyagano uliosababisha vifo vya mamia ya mahujaji, wengi wao wakiwa ni raia kutoka Iran. Abdul Muhammad anaripoti zaidi.
Hivi sivyo ambavyo ungetarajia kwa moja ya hija kubwa duniani, lakini katika mitaa ya Maka, Saudi Arabia ina matumaini hali hii itasaidia. Mazoezi haya makubwa ya wanajeshi ni jaribio la kuwahakikishia Waislamu wanaokwenda hija kuwa wako salama usalmin. Haya ni matukio ya ajali ya mwaka jana. Maelfu ya Waislamu walipoteza maisha yao kwenye tukio kubwa la mkanyaganyiko.
Iran ikipoteza zaidi ya watu 400 siku hiyo. Lakini mwaka huu mamlaka ya Tehran imegoma kupeleka raia wake yeyote mjini Makka na kuishutumu serikali ya Saudi kwa kushindwa kuwahakikishia usalama raia wake, jambo ambalo serikali ya ufalme wa Saudi imekanusha.
إلى الحجاج إلى التظاهر في أثناء الحج.
Kila mwaka Iran inajaribu kuandaa maandamano wakati wa hija.
المملكة تمنع ذلك وتؤكد على بعثة إيرانية وغيرها الحقيقة من بعثات الحج تمام، لأنه أنظمة المملكة تمنع أي أعمال يعني تهدف إلى تسييس الحج أو صرف الحجاج في.
Inataka kuifanya siasa kwenye ibada hii ya hija. Saudi Arabia hairuhusu kabisa jambo hili. Wairani wanatukosoa sisi kwa sababu wanataka kufanya fujo, na hatutaruhusu yoyote kuharibu mkusanyiko huu mtakatifu wa kidini.
Tangu tukio la mwaka jana, kuwatambua wahanga ilikuwa ni jambo gumu mno, lakini sasa mahujaji wamewekewa karatasi maalum wanazovaa mkononi ili kuwatambua. Karatasi hizo zitakuwa na alama maalum ambazo ukichungua ama kuscan unapata taarifa zote za hujaji. Serikali ya Saudi Arabia imewekeza kwenye teknolojia na rasilimali watu kwa ajili ya kuwa na msimu mzuri zaidi wa hija, lakini kwa mahujaji zaidi ya milioni 2 lolote laweza kutokea. Abdulvan Mohamed, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Karibu tena kwa Dira ya Dunia hapa London. Wakati wa michezo sasa na Peter Msembi.
Ni kweli Dayo, na kwa mwaka wa pili mtawalio, jaribio la Marekani Serena Williams la kuweka historia limekatishwa kwenye mashindano ya tenis ya US Open mjini New York. Serena alidhamiria kuvuka hatua ya nusu fainali ili na baadaye kuhakikisha anatoa taji hilo akiwa na lengo la kufikisha mataji 23 na hivyo kuweka rekodi ya mchezaji aliyeshinda mataji mengi makubwa. Lakini ndoto hiyo ilikatishwa Serena aliposhindwa na Karolina Pliskova. Zuhura Yunus ana maelezo zaidi.
Yalikuwa matokeo ya kushangaza mno na pigo kubwa kwa Serena Williams. Amehodhi tenis ya wanawake kwa miaka mingi, lakini hatimaye inaonekana kuna matumaini huko mbele kwa wachezaji chipukizi wanaoibuka. Karolina Pliskova alikuwa hajawahi kuvuka raundi ya tatu ya mashindano makubwa ya tenis kabla. Alikuwa na umri wa miaka 7 wakati Serena aliposhinda taji kubwa kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo ushindi huu ni maalum kwake.
Haitokei mara nyingi ukajikuta kwenye fainali ya mashindano makubwa. Kwa hiyo naona fahari kubwa sana kucheza fainali ya Grand Slam ya kwanza maishani mwangu.
Baada ya kumaliza mwisho mwaka jana na kuorodheshwa nambari 10 duniani, hakuna aliyedhani Angelique Kerber angeweza kutinga fainali ya mwaka huu. Nyota yake ilianza kung'aa Januari aliposhinda taji lake la kwanza kwenye mashindano ya Australia Open. Sasa ananyatia taji lingine kubwa la US Open baada ya kumwondoa Caroline Wozniacki nusu fainali. Kerber alimshinda Serena Williams mjini Melbourne, lakini Serena akalipiza kisasi fainali ya mashindano ya Wimbledon, lakini Pliskova atakuwa mgeni kwake kwenye fainali hapo kesho. Kerber ni Mjerumani wa kwanza kufika fainali ya US Open tangu Steffi Graf alipomshinda Monica Seles mwaka 96, na pia ni mwanamke wa kwanza katika nchi yake baada ya Graf kushika nafasi ya nambari 1 duniani. Zuhra Yunus, BBC.
Na inatarajiwa zaidi ya watu milioni 900 kote duniani watafuatilia kwenye televisheni mtanange wa Manchester Derby kati ya Manchester United na Manchester City hapo kesho katika uwanja wa Old Trafford. Ni mara ya kwanza kwa mameneja wa timu hizo Jose Mourinho na Pep Guardiola kukutana. Mshambuliaji wa Manchester United Zlatan Ibrahimovic alicheza chini ya uongozi wa Guardiola katika Barcelona, lakini anaamini meneja wake wa sasa Mourinho ndiye bora.
Popote alipokwenda alishinda. Wakati wowote alipojiunga na vilabu mbalimbali alitwaa ubingwa. Kwa mfano, alikwenda Porto, alishinda ubingwa wa Ulaya. Hakuna aliyetarajia, na kwa kipindi kifupi sana amepata mafanikio makubwa.
Naam, hizi hapa mechi zingine za kesho Jumamosi. Miongoni mwa hizo Arsenal wanaopokea Southampton. Ni siku maalum kwa Liverpool kwani sehemu mpya iliyoongezwa katika uwanja wao wa Anfield inafunguliwa rasmi kesho wanapowakaribisha Leicester City. Jumapili ni mechi moja tu itafanyika kati ya Chelsea na Swansea. Usiku huu yanafanyika mashindano ya mwisho kabisa msururu wa mbio za Diamond League mjini Brussels. Bingwa wa Olimpiki mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Conseslus Kipruto, ambaye ni mshindi wa jumla katika Diamond League, analenga kuvunja rekodi ya mbio hizo.
Mwethiopia Almaz Ayana baada ya kuvunja rekodi ya mbio za mita 10,000 kwa wanawake katika Olimpiki usiku huu anaitafuta rekodi ya mita 5,000. Naye mwanadada Caster Semenya usiku huu anajaribu mbio za mita 400 mzunguko mmoja badala ya miwili aliyozoea, yaani mita 800. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Dayo.
Naam, asante sana Peter Msemi. Tuangalie sasa masala ya wanyama katika kongamano la dunia la hifadhi. Wito umetolewa kupiga marufuku shughuli za kufuga simba ambao baadaye huwindwa na wale wanaopenda kujifurahisha kwa kuwinda. Ripoti moja kuhusiana na uwindaji unathibitisha kwamba maelfu ya wanyama wameuawa na uwindaji wa kujiwekea bidhaa mbalimbali kutoka kwa wanyama hao kama kumbukumbu za uwindaji huo. Afrika Kusini ndio huuza ng'ambo vichwa vingi zaidi vya wanyama na Marekani ni mnunuzi mkubwa zaidi. Alex Muriithi ana maelezo zaidi.
Kuwatafuta simba katika mkoa ulio mbali zaidi wa kaskazini nchini Afrika Kusini. Lakini hii siyo shughuli ya watalii ya safari kuwapiga wanyama picha. Hii ni mbuga ya kuwinda wanyama. Wanaingia wasiwasi wanapoliona gari.
There is a lot of controversy.
Kuna utata sana unapozungumzia kuhusu kiwanda hiki cha uwindaji wa wanyama waliofungiwa, na kwa jumla hili limeharibu sifa za uwindaji kwa jumla.
When it comes to the canned lion industry, or the so-called canned lion industry. It has put a bad name on hunting in general.
Kwa hiyo tunakemea uwindaji wote usio halali.
So we totally condemn any illegal hunting.
Uwindaji huu unaofahamika kama canned hunting unamaanisha wanyama waliofugwa na ambao wamewazoea binadamu ukabidhiwa wawindaji kuuawa. Picha hizi ambazo zinafadhaisha na zilizokabidhiwa BBC zinaonyesha kundi la wawindaji wa Marekani waliowapiga risasi simba 10 katika wiki moja. Mpiga picha aliamua kuzungumzia juu ya maadili baada ya kufadhaishwa na picha alizozipiga. Simba hawa walikuwa wameletwa katika eneo hili dogo siku moja kabla ya uwindaji.
Right from the start, it's told to the guys, it's very dangerous.
Tangu mwanzo wanaelezewa kwamba ni wanyama hatari sana, ni wanyama wa pori, unajua wanatisha sana. Unajua wewe ni shujaa sana, angalia ulichokifanya, umempata mfalme wa mwitu, ilhali yote hayo ni uongo.
It's all just a lie.
Tulialikwa mahali wanapofugwa, kuonyeshwa kwamba hutunzwa vyema, lakini mahali walipofungiwa ni padogo. Wale wanaounga mkono uwindaji huu wanasema kwamba hatua hii inasaidia kuepusha simba walioporini kuuawa na maeneo makubwa kuhifadhiwa. Itakuwa vipi ikiwa uwindaji Afrika Kusini utapigwa marufuku?
That'll actually be a very much a negative
Hilo kwa hakika kwanza litakuwa jambo baya sana kiuchumi kwa Afrika Kusini. Uwindaji huleta fedha nyingi kutoka kwa watu walio ng'ambo.
from overseas people.
Na ni biashara kubwa. Mamia ya simba wanaofugwa wanauawa kila mwaka nchini Afrika Kusini. Alex Mureithi, BBC.
Na maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii katika mtandao wetu? Colin Mwamafupa anasema itakuwaje umfuge mnyamapori na baadaye umuinde? Ukishamfuga mnyamapori anakuwa rafiki bila mawazo ya kukudhuru. Ukimwinda huyo utajisifu kweli kwamba una shabaha. Baba Khadija anasema ni sahihi tu kuwafuga hawa wanyama, cha kuzingatia ni usalama wao na wa kibinadamu, kwani mnyama kama simba huwa ni hatari kama hakutakuwa na uzio imara. Ramadhani Mchomvu anasema sio sahihi, ndio maana wakaitwa wanyamapori. Kwa nini usimchukue nyati porini ukamfuga kama ng'ombe kisha uone shughuli yake? Basi shukran sana, na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook, lakini tutakomea hapa sasa. Naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Siku mwema.